Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki limetangaza siku ya uchaguzi utakaowezesha kumpata mrithi wa Askofu Dr. Stefan Munga, huku akisema kuwa atapatikana kwa kufuata katiba. Akisoma waraka uliopitishwa na wajumbe wa halmashauri kuu, Katibu Mkuu Mchungaji James Mwinuka amesema.
Siku za karibuni, wakati tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa tatu baada ya miaka 125 ya Injili ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kumejitokeza mtu ama kikundi cha watu ambao wamekuwa wakiandika katika mitandao ya kijamii maneno yanayoashiria chuki na dhamira mbaya dhidi ya dayosisi na askofu, wasaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya dayosisi. Watu hawa wamekuwa wakimtukana baba askofu na kumtishia kwamba ajiuzulu, na pia wamekuwa wakitaka halmashauri kuu ijiuzulu. Watu hawa wamekuwa wakisambaza nyaraka hizi na maneno haya mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Watu hawa wamejitambulisha kama wanadayosisi, lakini ukweli ni kwamba ni wanadayosisi wasioitakia mema Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, maana njia za kushughulikia malalamiko yanayohusu dayosisi, viongozi au halmashauri kuu ziko wazi katika katiba ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini mitandao ya kijamii si sehemu ya njia hizo. Hivyo basi ni busara kutoa malalamiko kwa vyombo vilivyo na mamlaka ya kusikiliza na kutatua malalamiko. Tunatambua kwamba wengi wameguswa na kuumizwa na jambo hili. Tunapenda kuwapa pole na kuwatia moyo kwamba Kristo yu pamoja na kanisa lake. Tunawahimiza kuendelea kudumu katika msingi wa imani yetu, kumtanguliza Kristo katika kila hatua tunapoelekea mkutano mkuu wa tatu baada ya miaka 125 ya Injili. Tuendelee kudumu katika maombi na kunia mamoja katika Kristo. Mwisho, kwa moyo wa upendo tunawaonya mtu au kikundi hicho cha watu wanaosambaza nyaraka hizo waache.
Kwa upande wake, Askofu Munga amesema mkutano mkuu wa kuwapata viongozi wapya akiwemo mrithi wake utafanyika Agosti 6 mwaka 2020.
Uongozi mwingine na sisi tuna church politics zetu. Kwa hiyo najua, lakini mwisho wa yote tutampata mzuri tu, mzuri kabisa. Na siku baba askofu niliyempokea akasema tumpate mzuri kuliko mimi, na mimi ninasema nitajitahidi tumpate mzuri kuliko mimi, ili kazi hizi tuna, kama mnavyofahamu, tuna kazi kubwa sana katika dayosisi hii kuliko dayosisi nyingine zote. Tuna vituo vya huduma tunatunza watu kule Lutindi Mental Hospital, tunatunza watoto yatima, tunatunza. Anatakiwa askofu anayeingia kwenye dayosisi hii awe na moyo wa kuwapenda watu na kuwahudumia watu. Kwa hiyo tutahakikisha, na mimi kama askofu ambaye ninaondoka nitahakikisha kwamba askofu anayeingia anafaa kwa mambo haya. Sasa hilo mnajua kwamba si rahisi, kwa sababu kuna siku zote wale wazuri hawana fujo, lakini kuna wale wenye ambao wanataka lakini labda hawatachaguliwa, kwa hiyo wanaleta tabu. Kwa hiyo inawezekana ni kama tu kwenye politics nyingine, lakini nitajitahidi, na ndio maana nikasema nina nguvu, ni kesho kutwa tu, na tayari sharika zinaanza, zitaleta majina ya wajumbe watakaowakilisha kule. Kwa hiyo ndugu zangu, hata ninyi tusaidieni waandishi wa habari kuhakikisha kwamba hamui sehemu ya kuvuruga mkutano mkuu ule, muwe ni sehemu ya kufanikisha, kwa sababu hapa katika mkoa wetu kanisa ni moja kati ya viungo katika jamii ambavyo vikikaa vizuri maendeleo ya mkoa yanapatikana. Tulizungumza haya zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Askofu Munga ametumikia nafasi hiyo ya uaskofu wa dayosisi hiyo kwa kipindi cha miaka 20 na kabla ya hapo alikuwa mchungaji kwa miaka 30.
Subscribe Mwananchi Digital.